Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Tukiendelea na adabu zetu za kualika, leo ni adabu ya tatu na ya nne. Anasema alla yaqsida bidhiyafatihi tafakhura walmubahat, asikusudie kwa kule kualika kwake ugeni akakusudia fahari, kujifaharisha. Bal yaqsidu listinana bisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, bali akusudie kutafuta sunna katika sunna yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kualika, wal anbiyai min qablihi, na wale mitume nduguze mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kabla yake, ka Ibrahima alayhi salam, kama Ibrahim ezi juu lake amani, walladhi kana yulaqabu bi abi dhaifan, yule ambaye alikuwa akijulikana akiwa na laqab kwamba yeye ndiyo baba wa ugeni. Kama yanwi biha idkhalu sururi ala almu'minin, kama ambavyo nia yake akusudia au akusudie kuingiza furaha kwa ndugu zake waumini. Wa ishaat alghibta walbahja fi qulubi alikhwan, na kueneza furaha na mapenzi katika mioyo ya ndugu zake Waislamu. Adabu ya nne na ni ya mwisho, alla yad'uwa ilaiha man ya'lamu annahu yashuqqu alayhi alhudur, asimualike yule ambaye anajua kwamba huyu bwana ni mgumu sana kuhudhuria mialiko, wakati wako watu ambao wataitika mwaliko wake. Au annahu yataadha bibadhi alikhwani alhadirin, au kumwalika ambaye mara nyingi anajua ataudhika kwa baadhi ya ndugu zake waliohudhuria, yani hapendi kuchanganyika na watu, ni mtu anayejinata na kujidai kwamba yeye ana ubora. Sasa asimualike, asije akamuudhi au akaudhika yeye au akawaudhi wengine waliohudhuria pale. Tajannuban liadhiyati almu'min almuharrama, hali ya kuepuka maudhi ya mu'min ambayo ni haramu, kuudhi wenziwe ama akajiudhi yeye ama wewe ulimwalika. Insha Allah, ndugu zangu, adabu za kualika zimeishia hapa. Angalia uzuri wa Uislamu. Kama tungelifuata haya tukaishi kwa maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, imani yangu jamii yetu ingesalimika na mapenzi yangeshamiri kwa kiwango cha hali ya juu sana. Allah atujalie tuwe ni wenye kufuata kigezo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.